Yes, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Leo kuna Wajir, kuna maandamano ilikuwa nafanyika Wajir. Maandamano ilikuwa nafanyika, sijui polisi wanamfanyia harassment huko, sijui alikuwa anafanya maandamano nini, sijui whatever ilifanyika huko, kuna maandamano ilifanyika huko. All and all, sijui maandamano ilikuwa ni ya nini. Kitu ambao watu walishika kwa kamera au kitu ambao nilipata kwa Twitter, kwa hii kenya.co.ke inasema hivi: Police captured on camera eating a protest with a gun during protesting in Wajir. Police captured on a camera eating a protest with a gun during protest in Wajir. Hii message yake inasema haya: polisi alishikwa au alionekana kwa kamera akipiga wale ambao walikuwa wanaandamana. Alipiga jamaa walikuwa wanaandamana na gun. Ndio hiyo hapo tukiangalia picha, polisi anamchapa na bunduki nyuma kama kiboko. Jamani, mtu alikuwa mzito hawezi kimbia, alikuwa anapigwa sana na hiyo bunduki. Sasa sijui lengo ilikuwa ni ya nini na kumpiga na bunduki, sijui shida ilikuwa ni nini mpaka jamaa apigwe na bunduki hivyo. Hiyo video nitakuwekea uone vile jamaa alikuwa anachapwa na bunduki akikimbia. Afadhali wao wanachapwa na bunduki na wale sasa wanapigwa risasi kama Wajaluo, wale wanapigwa risasi wanakufa. Huu ni bunduki tu anachapwa na kiboko. Afadhali hiyo haiumizi, haiui. Wale apigwa risasi bwana, tena mtu anapiga risasi ya nyuma, kwani wengine wanapigwa risasi ya matako, wengine wanapiga risasi ya kichwa, wengine wanapiga risasi ya mguu, wengine wanapiga risasi ya mkono juu ya maandamano, kitu ambayo iko kwa katiba, kwa sababu umekuwa different na president, kwa sababu have your opinion tofauti, kwa sababu upendi ile serikali iko, unapigwa risasi. Hii yao ni kidogo, kupigwa tu na bunduki, kuchapwa na bunduki kama kiboko, hiyo si kitu kubwa, hiyo ni kitu kidogo sana, kitu nyepesi sana, kitu haina value. Kuchapwa na kiboko bunduki kama bunduki mikono ni kama unaguzwa guzwa tu. Wale wanapigwanga risasi nyinyi, kwa nini uongeangi? Wale wanapigwanga risasi, kwa nini uchukuangi kamera? Yao hata kuna tear gas, haina vitu nyingi, na imeshapostiwa kwa social media, na ni watu kidogo, watu wa kidogo kama inzi, hawakuwa watu wengi, imeshapostiwa kwa social media. Hii Kenya iko na vituko sana. Mungu tu atusaidie.